Kama ndo kwanza unaitembelea channel ya OnPointMedia, hizi ni za kikachero, ripoti maalum kutoka pande zote kuu za dunia, masaa 24 kwa siku, 7 za wiki. Tupo hapa kukata kiu yako ya habari. Nikusihi tu kubonyeza neno subscribe kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza usipitwe na taarifa zote kubwa, headlines, exclusive pamoja na interviews kutoka sehemu tofauti tofauti. Karibu. Mtu huyo anayeonekana hapo kwenye picha anaitwa Daniel Badislav kutoka Romania, ambaye ana uzito wa kilo 130, ambapo aliifanya klabu yake ya Siorogla FC kushuka daraja kutoka ligi daraja la pili hadi ligi daraja la 4, na club haikuweza kumfukuza kwa sababu mama yake mzazi ni mmoja ya wamiliki na wafadhili wa klabu hiyo. Sasa kwa sababu ya Daniel, makocha wamekuwa wakijiuzulu, lakini kocha mwingine alipoteza maisha kwa mshtuko wa moyo na mchezaji mmoja wa klabu hiyo alistaafu kwa hiari na kuondoka kabisa klabuni. Daniel alianza kama mshambuliaji, lakini akaamua kuwa kipa kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kukimbia, kufanya transition na kwenda na move kama wenzake wanavyokwenda, kutokana na uzito mkubwa aliokuwa nao uliomfanya kushindwa kufanya mikimbio. Kocha hulazimika kutumia mabeki 7 na viungo 3 bila ya striker ili kuweza kuhakikisha usalama wake unakuwa sahihi. Anachukuliwa kama mchezaji anayelipwa zaidi ya wachezaji wenzake. Haha, hii inastaajabisha sana. Hizo ni za kikachero, tumezichimba kutoka kwenye mgodi wa habari. Mimi naitwa Tino, hii ni OnPointMedia. Until next time, bye bye.